Bwana Yesu asifiwe. Twende na utangulizi wa neno letu, tusome katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 40. Mwandishi, ikiwa unaweza kuwa tayari, tusomee haraka haraka.
Luka sura ya 2 mstari wa 40 inasema hivi: mtoto akakua, akazidi kupata nguvu, akajaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa naye. Amen.
Amen. Tuombe Mungu. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa maana umejua ya kwamba muda na saa kama hizi tutakuwa katika viwanja hivi ili kulisikiliza neno lako. Mungu wetu, tazama, mimi ni mchanga, sijui chochote, siwezi kulilisha kundi lako, lakini wewe ukija, ukitembea katika akili zangu, moyo wangu na midomo yangu, utalilisha kundi lako. Mungu wetu, uje wasaidie ambao watakaolisikia neno hili. Mungu wetu, wasitoke hapa kama ambavyo wamekuja, lakini watoke hapa wakiwa na neno la kuwakuza, la kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kusema neno kidogo tu, kukua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno kidogo tu, kukua. Kukua. Hili neno linaeleweka vizuri?
Ndio.
Kila mtu analijua. Kukua. Iola. Ikamwelezeshi neno sitatoshi manga manga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuseme kanisa nzima, kukua. Kukua. Labda kesho aidha siku nyingine wakikuuliza kanisani tulijifunza neno gani? Ni neno ndogo tu, kukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni neno ndogo tu sana, kukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alipozaliwa, kama hapa tuliposoma ya kwamba alizaliwa, kama ambavyo tunajua ya kwamba alizaliwa katika hori la kulia ng'ombe, akazaliwa, akakua, akaongezeka katika kimo na maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ni hivyo ambavyo kila mwanadamu alivyokuwa. Sisi tulizaliwa tukaanza kutambaa, baada ya kutambaa tukaanza kutembea, baada ya kutembea tukaanza kuongea vizuri, baada ya kuongea vizuri tukaanza kujitafutia maisha, na sisi tunakuwa na watoto, si ndio hivyo? Ndivyo kukua. Kukua katika kikawaida ainisho ya neno kukua ni kukua, inasema kwamba kikawaida ni hali ya kutoka kwenye hatua moja na kufika kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukua ni kutoka kwenye hatua moja na kuingia kwenye hatua nyingine. Kama mtoto mdogo akizaliwa huwa anaanza kunyonya. Akitoka kunyonya anaweza kupewa hata tuseme ya kwamba kama hapa mara nyingi anapewa maziwa. Kule kwetu watoto walikuwa wakitengenezewa nini? Kauchi kidogo. Anatengenezewa kauchi, anaanza kula kaugali mpaka anakuwa mtu mzima, anaanza kujitafutia chakula. Amefanya nini? Ametoka kwenye hatua moja mpaka kuingia kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 27 utakuta hapo wamekupa mfano wa mbegu.
Aidha kwa mmea. Mmea huwa watu wanaweka nini? Mbegu katika ardhi. Wakiweka mbegu katika ardhi, ile mbegu inaanza kutoa nini? Inaanza kutoa mizizi. Ikitoa mizizi, inatoa kamti kidogo. Ikishatoa kamti, kale kamti utakaona kametoka na nini? Na majani. Majani inakuwa, baada ya siku nyingi unakuta ule mmea unakuwa na nini? Unakuwa na matunda. Tunasema nini? Ule mmea umefanya nini? Umekua. Kwa sababu umefanya nini? Umetoka kwenye hali moja au hatua moja kuingia kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kiroho aidha Kikristo, kukua ni kuongezeka katika maarifa, katika kumjua Yesu Kristo, aidha katika kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kukua ni kuongezeka katika maarifa ya kumjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakristo tutakubaliana na hili tukienda vizuri, kwa maana Mkristo kama Mkristo anaanza kwenye hatua moja na kuingia kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini linaloshangaza ni kwamba kuna Wakristo ambao wanadumaa, hawabadiliki, wako pale pale. Ina maana hawabadiliki, wako kwenye hatua moja. Ndio maana tuliimba hapa ya kwamba oete yao tende hiyo ndio sacha nchiko wa byane bya sono. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakristo hawabadiliki, hawakui. Lakini kwa Mkristo aliye mzuri anapaswa kukua, kubadilika, na ambalo linabadilisha Mkristo ni neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ambalo linabadilisha Mkristo ni neno la Mungu. Kadiri unavyosikiliza neno la Mungu ndivyo ambavyo unaendelea kukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kukua ni kutoka ni kuwa na hatua katika kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Msomaji, tusomee katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 15 tusikie.
Some Waefeso 4 mstari wa 15.
4:15.
4:15 inasema hivi: Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tufikie nani?
Yeye aliye kichwa Kristo.
Yeye aliye kichwa Kristo. Tumfikie Kristo. Tumfikie nani? Kristo. Ina maana katika mzunguko wetu wa Ukristo, katika mzunguko wa Ukristo tuwe tunafuata mpaka tumfikie Kristo. Tukikaa kwa kudumaa bila kuwa na mabadiliko katika Ukristo, hatutamfikia Kristo. Lakini tukiendelea vizuri kwa kulisikiliza neno, tukiendelea vizuri kwa kulishika neno, tukiendelea vizuri kwa kukumbuka maneno tunayoambiwa ya kwamba yakijaa katika akili zetu, maneno yakijaa katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, itatufanyia nini? Hatua, mabadiliko. Hatutakaa kama tulivyo, tutafanya hatua, na tukishafanya hatua tutafikia viwango vya kumjua Kristo na kuwa kama vile ambavyo ametembea yeye Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukiwa tumekaa tu kwa kudumaa, aidha tukiwa tumekaa tu kama kikawaida, naenda kanisani narudi bila kulishika neno, hatutafikia viwango vizuri vya kuitwa Wakristo ambao wamekuwa. Kukua ni kushika maneno ya Mungu. Kukua ni kuyatafakari maneno ya Mungu. Kukua ni kuishi maneno ya Mungu. Kukua ni kuongezeka katika hali ya hekima ya kumjua Kristo. Lakini ukikaa tu hivi umedumaa, wewe hauna mabadiliko. Kama vile ambavyo ulikaa tu ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini wewe kufanya hatua nyingine hauna, wewe unakaa tu pale pale, hairidhishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukifanya hatua ya kuyasikiliza maneno ya Mungu, ya kuishi neno la Mungu, itakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Itakusaidia katika maisha yako. Ingekuwa vizuri kila mtu Anaposikia neno la Mungu limfanyie hatua na mabadiliko katika maisha yake ya Kikristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Limfanyie mabadiliko mtu ambaye amelisikiliza neno la Mungu na mtu ambaye anashika maneno ya Mungu huwa anakuwa anapanuka kiroho. Utamwona tu utamwona kama amegonda gonda, lakini kiroho atakuwa amefanya nini? Amenenepa. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuwa umenenepa, utakuwa umebadilika. Lakini wakati ambapo unasikia neno la Mungu na kuliona la kawaida, hautabadilika kamwe. Utakuwa kama hivyo hivyo ulivyo na utabaki hivyo hivyo, hautafanya hatua yoyote ya kukua katika maisha yako ya Kikristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna mifano miwili tu ambayo tutajifunza katika siku ya leo kuhusu kukua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mfano wa kwanza ni mfano wa kijana tajiri. Kijana tajiri, na mfano wa pili ni mfano wa Paulo ambaye aliitwa Sauli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kijana tajiri alifika kwa Yesu akamuuliza, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu atusaidie sana. Nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu akamuuliza, umezishika amri? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Umezishika amri? Kama ambavyo tunaweza kuulizwa hapa hivi, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa milele? Unaulizwa, umezishika amri? Unasema kwamba kijana alijibu akasema kwamba amri nimezishika toka utotoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Toka nilipokuwa Sunday school amri nilizisikia, akazihesabu zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiue, usizini, uheshimu baba yako na mama yako. Akasema ya kwamba Yesu akasema kwamba ni vizuri sana. Msomaji tusomee kwanza hapa ili tuende tunaelewa vizuri vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusomee Marko sura ya 10 mstari wa 17 utashuka hadi 20.
Marko 10, tuanze 17 hadi 20.
Marko 10:17 hadi 20.
Ndiyo. Inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Inasema,
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kijana tajiri alikuwa anatamani kurithi ufalme wa mbinguni. Akaambiwa ya kwamba akaambiwa akasema kwamba amri zote nimezishika na ninazijua vizuri. Yesu akamwangalia, akamtazama. Walisema maandiko yamesema kwamba Yesu alimpenda sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alimpenda sana. Na alipompenda sana akamwangalia, akamkazia macho, akamwambia kwamba uza vyote ulivyo navyo ukawape maskini, afu ndipo utakaponifuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kumwambia, kabla ya kumwambia hivyo, alisema kwamba umepungukiwa na kitu kimoja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ni jinsi Mungu Yesu anaangalia ndani yetu, anaangalia kwamba tunampenda sana na tunatembea kama ambavyo anapenda Yesu. Lakini Anapotukazia macho sana, anaangalia kuna jambo ambalo tunapungukiwa. Kila mtu anajua ya kwamba amepungukiwa na nini. Yesu anapokuangalia, aidha wewe mwenyewe unaposoma maandiko unajua kwamba hili kweli nimepungukiwa na hili jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika maisha yangu hili nimepungukiwa nalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo ilivyo. Yesu anataka lile jambo ambalo unapungukiwa nalo lile ulifanyia hatua ili upate kukua katika maisha yako ya Kikristo aidha ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili upate kukua katika maisha yako ya kiroho, lile jambo ambalo unapungukiwa nalo lile unapaswa kufanya nini? Ulifanyia hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Lile jambo ambalo unapungukiwa nalo unapaswa kulifanyia hatua ili ukue, ulifanyia hatua. Usibaki hivyo hivyo kama ulivyo. Amna, angalia lile jambo ambalo ni ngumu sana, ambalo linaweza kusababisha wewe usiingie katika ufalme wa mbinguni. Lile jambo lile lifanyie nguvu na jitihada upate kulitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ni Wakristo, tunaamini ya kwamba wewe ni Mkristo, lakini kuna mambo ambayo bado unayoyafanya ambayo sio mazuri. Kuna jambo ambalo unasema kwamba hili kabisa mimi siliwezi, likabidhi Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana, ili ufanye hatua, ili ukue. Ni hilo jambo ambalo linasababisha wewe usikue katika maisha yako ya Kikristo. Ni hilo jambo ndilo ambalo linasababisha wewe unaonekana nyuma. Ni hilo jambo ndilo ambalo linasababisha hata kanisa linachekwa, kwa sababu uko na neno moja ambalo haujalishika vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hayo mambo huwa yako wazi katika maisha ya Kristo, huwa yako wazi, na ukishauriwa haubadiliki, uko pale pale tu. Lakini siku ambayo utaacha, utakuwa na wewe utajisikia uzito, utaenda kwenye mizani ya Mungu na utaona ya kwamba kilo zako zimefanya nini? Zimeenea. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaona ya kwamba mizani iko vizuri, kilo zangu ziko vizuri. Lakini watu wanapungukiwa na kilo zao kupungua kwa sababu wanakosa kukua kiroho, kufanya hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufanya hatua. Ikiwa ni kutoa, endelea kutoa vizuri, Mungu atazidi kukubariki. Ikiwa ni kuungama, kuna watu ambao ni Wakristo lakini wao hawaikaji wanaungama. Ikiwa ni hilo, fanya hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Uungame, uachane na dhambi ili Mungu afanyie hatua katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna jambo letu la pili, mfano wetu wa pili ni mfano wa Sauli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sauli ambaye alibadilika kuwa Paulo. Msomaji, tusomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 13 inasema hivi: Lakini Anania akajibu,
Anania akajibu,
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Tuendelee.
Soma na mstari wa 18.
Tusome na 18.
18.
18 nasema, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kijana, kuna mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuwatesa watu wa Mungu. Akisikia kwamba wewe ni mtu ambao unatangaza neno la Mungu, anakufuata, anaenda anakushika, anakuweka katika gereza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atuhurumie. Wakati ambapo alikusudia kwenda katika hiyo kazi yake, alifika njiani akapigwa na upofu, akapigwa na mwangaza mkubwa. Huo mwangaza ukasababisha Sauli akaanguka chini. Alipoanguka chini akapata upofu, akaona giza.
Aliposimama akafungua macho, lakini alikuwa haoni tena. Bwana atuhurumie sana. Alipokuwa kwenye hali hiyo, watu ambao alikuwa nao, alikuwa akiongozana nao, walimshika mikononi. Walipomshika mikononi, wakaenda naye mpaka mjini. Walipofika mjini, Sauli akawa haoni kabisa, lakini kwenye maono akaambiwa kwamba Anania atakuja, na Anania na yeye akaambiwa kwamba nenda ukamuone Sauli. Ndipo pale ambapo tulisomewa mstari wa 13 akasema kwamba habari za mtu huyo nazisikia sana, na anatesa watu ambao wako katika njia ya Kristo, na hivyo mimi hamna sijui kabisa. Aliposema hivyo, Yesu akamwambia kwamba tazama, huyo ameshakuwa mtu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyo ameshakuwa mtumishi wangu. Labda wewe una mambo mengi sana unayoyafanya, watu wanakuogopa na unatisha sana, lakini ijapokuwa unatisha, kuna watu ambao walikuwa wanatisha zaidi yako. Ijapokuwa unatisha, ikiwa una mambo mabaya unayoyafanya, ijapokuwa unayafanya, kuna watu ambao walifanya mambo mabaya zaidi hayo unayoyafanya, lakini walibadilishwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwamba wakati ambapo Anania alikuja na kumwombea Sauli, Sauli alitokwa na vitu kama magamba kwenye uso wake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alitokwa na vitu kama magamba kwenye uso wake. Sauli akaanza kuona. Alipoanza kuona, ndipo sasa akaona nuru ya Mungu inamtokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengi ambao wapo kanisani, lakini unatembea hauoni chochote. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu ambavyo vitu kama magamba bado viko usoni mwako, havijatoka, havijaanguka. Utakaa hivyo hivyo mpaka ufanye hatua, vile vitu kama magamba vikitoka, ndipo ambapo utaona ukuu wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipotokwa na vitu katika maisha yako ya kiroho, usipotoa vitu ambavyo vinapumbaza macho yako, hauwezi kuona. Utakuwa ukiingia kanisani unarudi, utakuwa unaimba unarudi. Ikiwa ni kuhubiri kama mimi, utakuwa unahubiri na kurudi. Ikiwa ni mchungaji, utakuwa mchungaji na unarudi, mpaka vile vitu kama magamba vitoke kwenye uso wako, ndipo ambapo utaona. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa una vitu kama magamba ambavyo vikingaliki usoni mwako, ufanye hatua ya kuvitoa ili upate kuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mwimbaji ambaye ameimba kwamba nipe macho nione. Sio kwamba hakuwa na macho, alikuwa na macho kama hivi tunavyoona, lakini kwa kuona sawasawa mpaka vitu kama magamba ambavyo vimekuweka kuwa kipofu vitoke. Vikitoka ndipo ambapo utafikia kwenye viwango vya kukua na kuonekana na kuona ya kwamba haya ni mabaya, siwezi kuyafanya, na haya ni mazuri, nitaendelea kuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana kanisa watu wanaendelea kuchekwa na kanisa la Mungu linaendelea kuchekwa kwa sababu yako wewe ambaye uko kanisani, lakini hauoni mabaya unayoyafanya, hauoni mambo mabaya unayoyafanya. Ikiwa ni uasherati, bado upo kanisani na unafanya uasherati, nyumba ndogo bado unazo. Bwana atuhurumie sana. Na watu wanakuona, watu wanakuona na watu wanakuambia, wakikuambia tu unafanya kama ambavyo alifanya nani? Alifanya kijana tajiri. Alipoambiwa ya kwamba nenda ukauze ulivyo navyo ukawape maskini, alifanya nini? Alikunja uso, akakasirika na akajiendea akakimbia. Bwana atuhurumie sana. Wakati ambapo unaambiwa kwamba bwana, achana na dharau, una dharau wa kutosha wewe kuliko kutekeleza na kusikiliza yale unayoambiwa ya kwamba wewe wachana na dharau, lakini wewe unaendelea kuwa na dharau na unafunga uso, unakasirika, unakimbia. Kadiri ambapo unavyokimbia ndivyo ambavyo unajitenga na uso wa Mungu.
Bwana atuhurumie sana. Kadiri ambavyo unavyosirika na kukunja uso ndivyo ambavyo unavyokimbia uso wa Bwana. Na ukikimbia uso wa Bwana utakuwa mateka wa nani? Wa shetani. Ili usiwe mateka wa shetani, toa upofu ambao uko kwenye macho yako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Toa upofu ambao uko kwenye macho yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ingekuwa vizuri watu wa Mungu, kadiri tunavyosikiliza neno la Mungu liwe linatusaidia. Wakati ambapo unasikia neno la Mungu na linakuchoma, linakuingia kabisa kabisa katika moyo wako, linagusa moyo wako, usikasirike, usipate hasira. Hapana, lifanyie hatua lile jambo. Ikiwa ni ngumu sana, Yesu amesema ya kwamba kitabu maandiko amesema ya kwamba njooni tusemezane, hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama vile damu, nitazifanya nyeupe kuwa kama vile theluji. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo ambayo unaoambiwa ni ya ukweli. Ili kanisa liendelee, watu waingie kanisani vizuri, ni sisi tuachane na mambo mabaya tunayoyafanya. Uone jinsi ambavyo shetani ni mjanja. Wakati ambapo wewe uko kanisani unamwabudu Mungu, ukiingia kwenye maneno yasiyokuwa mazuri, aidha mambo yasiyokuwa mazuri ya kishetani, marafiki zako tena hawatakuwa Wakristo. Marafiki zako watakuwa watu wa kidunia. Na wale watu wale, sisi wakati ambapo unafanya maneno yasiyokuwa mazuri na wale watu, unakuwa kizuizi wewe, kibambazi cha watu wasije kanisani, watu wakimbie neno la Mungu, kwa sababu watasema kwamba yule fulani yule ambaye mnaingia naye kanisani, yule ni mchawi, sisi huwa tunawanga naye. Kweli huyo mtu atakuja kanisani? Hapana. Toa hicho kibambazi cha uchawi. Yule fulani mnayeingia naye kanisani, yule ambaye anatangaza neno la Mungu, sisi naye tulichangia nyumba ndogo, huyo mtu kweli atakuja kanisani? Hapana. Ambaye amefanya ukuta ni nani? Ni wewe. Kumbe toa ukuta, vitu kama magamba vitoke kwenye uso wako ili uone vizuri, ufunguliwe, utembee vizuri na utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu ambao wanasababisha wapagani wanakuwa wengi kabisa ni sisi Wakristo, kwa sababu sisi Wakristo sisi tunajiunga na watu ambao hawaamini neno na tunafuata yale ambayo wanayoyafanya wale, ndio tunayafuata, na tukiyafuata wao wanasema kwamba sisi na nyinyi tuko sawasawa. Kumbe kule mnaenda kujidanganya tu bure bure. Jumapili mnaenda ni kupoteza muda tu, lakini sisi tunakaa na nyinyi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya posho, tukifanya nini? Tukifanya yale yetu tunayoyafanya. Bwana atuhurumie sana. Wakristo wenzangu, leo nimependa niwaambie kwamba tusiwe kama kijana tajiri. Wakati ambapo aliambiwa ya kwamba umepungukiwa na jambo, alipata hasira, akakasirika, akakimbia. Tuwe kama Paulo ambaye alisikiliza yale ambayo Kristo amemwambia na akatoka na vitu kama magamba. Tuangalie mambo mabaya ni yapi ambayo tunayoyafanya ili tutoe vitu kama magamba katika nafsi zetu, ili tutembee kama ambavyo Kristo anavyotaka. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.